Mwamba nimegonga mpaka mwisho nang'ang'ania, na nikiwashwa na nikuna kuna, na nikiweka na nipuna puna, achagui uwanja kwa vita, kwa biti ama kwenye gita, maji toka kwa kisima, ananifikisha kilindoni. Koroga koroga, anachanganya changanya, koroga koroga, yani sijielewi, koroga koroga, anachanganya changanya.
Okay, moja ya rekodi bora sana ambayo amefanya TRESHA na inaitwa Koroga. So bonge moja la track ambayo sasa hivi ukipita YouTube pale utaweza kuenjoy sana kuiona hii track na utaweza kuenjoy vile ambavyo madada kaifanya. So big up sana kwake kwa sababu muziki umekuwa mzuri zaidi. Mimi naitwa Swaiba Tanzania. Popote ambapo unakuwepo, tengeneza kaya kwako nzuri sana kusikiliza Midundo Radio kupitia popote ambapo ulikuwepo duniani kupitia www.midundoradio.co.tz, sauti za Afrika Mashariki. Always Afrika nasi. Sasa hapa mjengoni bwana TRESHA kashafika na tayari kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kabisa tunapiga naye story na unafahamu kabisa kile ambacho bidada anakifanya. Sasa kazi yetu sisi ni kuleta kati ya wewe pamoja na wasanii ambao wanafanya muziki mzuri na tukajua story mbili tatu hizi ambazo zinaendelea mtaani. Mama ni aje?
Poa, ni aje?
Kwema?
Kwema.
Mbona kama umepoa hivyo kwa sababu mvua ya daa hivi?
Nafikiri kiali cha hewa, si unajua?
Ah, okay. Maisha yanakwendaje lakini?
Kama kawaida wakati unaenda.
Kuna watu ambao hawajui TRESHA kama bwana ni mzaliwa wa Sumbawanga. Na mara ya mwisho kuona msanii toka Sumbawanga sio ni kwa nini? Sina kumbukumbu hizo. Labda unaweza kuni prove wrong kwa hicho.
Ndio. Yupo msanii mmoja anaitwa Salve Boy, alikuja akafanya collab na Alikiba, lakini mwisho wa siku akapotea.
Hiyo collab ilitoka kweli?
Ilitoka lakini haikufanya vizuri sana.
Ah, kama unaijua hiyo collab au?
Ah, for real sijawahi kuisikia kabisa.
Ipo, ipo, ipo.
Yaani ndo kwa mara ya kwanza namsikia anazungumzia hiyo collab.
Ipo, ipo. Kipindi kile Alikiba alikuwa nafikiri ndo ameamua kusupport wasanii wachanga na nafikiri aliamua kumsupport msanii kutoka kwetu.
Ah, okay.
Na ilikuwa nzuri.
Swax hiyo. Sumbawanga ni moja ya mikoa maarufu sana Tanzania na hususan kwa zile mambo zingine zile.
Sumbawanga.
Hebu tushare kidogo experience yako ambayo unakutokea Sumbawanga. Ah, kwa nini unafikiri bwana ukitaka uchawi si Sumbawanga, si ukitaka mambo ya nini Sumbawanga? Hichi ambacho kinazungumzwa Sumbawanga ni kweli kipo inakuwaje? Au ni story tu ambazo ziko mtaani?
Wanasema yasemwayo yapo, kama hayapo yameshawahi kutokea au yanakuja, si ndio? Kwa kizazi labda kilichopita hayo mambo yalikuwepo, ila kwa sasa hivi Sumbawanga ni wilaya nzuri kwa sababu mkoa ni mkoa wa Rukwa, ila Sumbawanga wilaya.
Okay.
Yes, kwa Sumbawanga kama Sumbawanga kupo na vivutio vingi mbali na uchawi. Uchawi wote tushawachia wazee wa zamani wameondoka nao.
Oh.
Ndio.
Mimi nikapiga hesabu sasa, si dadangu angetoboa kitambo sana kama uchawi upo afu napiga tu kwa producer pale Stukiz bana, fanya ngoma maisha yanaelekea.
Sio rahisi kuanza kuamini vitu hivyo. Sio rahisi.
Ni tukio gani ambalo uliwahi kulikuta Sumbawanga ambapo maybe kipindi kile unakokuwa ulisema ah, ili mbona kama ni yale ambao wanazungumzaga kwenye video huko?
Kwa macho yangu sijawahi kuona kitu, ila sema ya kuambiwa nimewahi ni nyuma, ni hapo nyuma nimewahi kusikia kunguru kabeba ng'ombe.
Bana.
Hiyo ilivuma sana, lakini mimi sikuangalia kwa macho.
Ipo hiyo mpaka kesho.
Lakini sikuangalia mimi kwa macho yangu.
Okay.
Ndio.
Ilikuwa kuiona lakini ulikuwa unaambiwa.
Nilisikia tu.
Oh, big time sana kwako. Na umesema msanii wa kwanza alikuwa amefanya collaboration na Alikiba. Msanii wa pili ni wewe.
Ndio.
Umejitosa kutokea Sumbawanga afu mtoto wa kike bwana.
Wapo. Ndio.
Wapo lakini labda wafanyakazi wanafanya muziki wakiwa Sumbawanga.
Ndio, sijajua lakini siwezi kuzungumzia hao wakaninukuu vibaya, lakini kwa mimi binafsi namkumbuka ni huyo, labda na mimi ndio hivi naendeleza wakati.
Kipi ambacho kilikuvutia sana kwamba wewe ni msanii pekee kutokea Sumbawanga afu unapambana haswa ili mradi ufikie malengo?
Kitu ambacho
Kilikuvutia zaidi kuingia kwenye muziki?
kuingia kwenye muziki. Mimi kabla ya kuingia hata kwenye Bongo Flava nilikuwa niko kwenye mambo ya nyimbo za dini.
Okay.
Kanisani mimi ni Mroma, nimeshaimba huko kwenye Roma.
Oh.
Kwa hiyo nilipotoka huko kwenye kanisa letu nikaingia kwenye movie, nimefanya movie. Pia kwa Sumbawanga mimi ndio video vixen ambaye nilifanya sana vizuri kwenye nyimbo zile za, si unajua kimkoa mkoa Kimkoa mkoa nilitisha sana, kwa nikaona kwa nini nisiingie kabisa na mimi huko.
Oho. Bana we. Okay.
Sasa ndugu yangu unatoka tu hata mkoani huja kuwa maarufu na kuja Dar. Lazima upambane tu. So sometimes inabidi umaarufu kwanza mkoani afu ndio uje Dar.
Ndio, ndio.
Sema inakuwa ngumu sana mtu kutoka kwenye gospel kuja kwenye secular, kule kutoka kwenye secular kwenye gospel. Wewe uliwezaje?
Niliweza kwa sababu maisha yangu mimi binafsi najiangalia mimi.
Oh yeah.
Siangalii yule mtu atanijaji vipi, ila naangalia mimi.
Okay.
Na hicho ndio kilichonisukuma mimi kwamba naweza nikafanya hiki na hakuna atakayenijaji na pesa.
Baba mchungaji wako vipi akushangaa kwamba mbona unaacha huku tena unaingia kwenye secular, muziki wa kidunia huo?
Sisi tuna mapadri, hatuna baba mchungaji.
Ah, padri ya akushangaa.
Sijajua kwa sababu sijaonana naye ni muda mrefu, sasa hivi ni askofu huko Shinyanga.
Da, kashapoteza kondoo wake sasa. Hamkuwahi kuwasiliana nini?
Sijawasiliana naye ni muda mrefu sana.
Okay. Oh, kipi ambacho ulikuta kwenye muziki baada ya kuingia for first time? Kasema hiki mbona nilikuwa nakisikia lakini nimekikuta kweli, ni kitu gani?
Hakuna ambacho nimeshakiona ambacho kwamba nimekisikia sikia. Nafikiri bado sijakutana navyo, muda bado upo.
Challenge ipi ambayo umekutana nayo kwenye muziki mpaka dakika hii?
Zipo nyingi. Zipo nyingi, lakini nafikiri kwangu bado ni mapema sana kuanza moja kwa moja kuziamini na kuhisi kabisa ni changamoto.
Kwa nini unafikiri bado mapema?
Nafikiri safari yangu ndo nimeianza. Sasa hizi zinazotokea inawezekana, unajua unapoanza kitu kuna vitu unashindwa kwenda navyo sawa kulingana na ugeni wa sehemu fulani.
Okay.
Kwa hiyo sitaki kuziweka kwamba ni changamoto. Nataka niziweke kwa, yani niziache kama zilivyo zipite kwanza, alafu nione huko mbeleni zitakuwa ndo nitazizungumzia baadaye nikifanikiwa kupata jina kubwa. Kwa sasa hivi itakuwa sio rahisi.
Ah, kwa
Ndio.
sababu nafikiri bado muda wa kuzungumza hicho.
Nafikiri bado kwa sababu naona bado uchanga wangu ni mkubwa. Uchanga wangu ni mkubwa. Kwa hiyo nikianza kusema hizi ni changamoto, maana yake nimeshaziruhusu ziwe changamoto.
Oh yeah.
Kwa sasa sitaki kuruhusu ziwe changamoto.
Watu naona wanapata sana shida jinsi ambavyo mtoto wa kike ana survive kufanya vizuri kwenye muziki.
Ndio. Ndio.
Watu wanakuwa na jaji za kwao tofauti tofauti kwamba huyu akaweza, huyu pengine hatofika mbali, huyu kaweza, huyu pengine hatofika huko ambako sisi tulikuwa tunataka afike.
Ndio. Ndio.
Ni kitu gani ambacho ushakutana nacho kikakukatisha tamaa kwamba ngoja na mimi bwana niache tu muziki, pengine nifanye shughuli zingine?
Kuna kwa mfano mimi kwa mkoa nilotoka bado hatujafanikiwa kumtambulisha msanii yoyote mkubwa yeye kwamba huyu anawakilisha Sumbawanga.
Mkubwa huyu.
Kwa hiyo sisi bado wasanii wa mkoa wa Rukwa hatujaamua sisi kama sisi kusimama na kumsupport yule ambaye ameshatangulia.
Oh yeah.
Zaidi tunachunguliana.
Okay.
Ameenda kule, hebu ngoja tuone atafanya kitu au hatofanya kitu, atarudi. Umeona? Kwa hivyo nafikiri hiyo ndo changamoto ambayo naiona upande wangu.
Koroga na miezi mingapi tangia itoke?
Koroga ina miezi nafikiri 7 au 8.
7.
Ndio.
Piga hesabu za haraka haraka mwaka jana hiyo hapo.
Ndio.
Koroga ikachomoza au vipi?
Ndio.
Mimi nataka nijue challenge ambazo ulizipata kati unatengeneza Koroga.
Wakati wa audio sikupata changamoto sana kwa sababu nilifanya nikiwa kwanza Sumbawanga. Huyu producer alitoka huku Dar es Salaam, alikuja Sumbawanga. Nafikiri ile nyimbo nilipewa kama ofa.
Okay.
Nilishinda tuzo.
Oh yeah.
Niliposhinda tuzo nikapewa nafasi kwamba nakupa ofa ya wimbo mmoja ndio huu Koroga. Ila kwenye video changamoto nafikiri ni zile mambo zile, ujue mimi bado najifunza mapozi. Kwa hiyo nilikuwa nahangaika sana studio. Niko eti studio wakati nikiambiwa action, yani nilikuwa nahangaika sana.
Kwa nini?
Yaani nilikuwa kuna vitu ambavyo mimi sijazoea kuvifanya. Sasa vile unavyoambiwa fanya hivi, afu ukiangalia ni wanaume wote wamejaa kule nyuma yako, unaona hii changamoto kweli.
Bwana wewe.
Hivi hapa ameniambia nidengue, sio nitabasamu, naweza? Kwa najikuta nacheka, nilimsumbua sana director.
Lakini you are a girl. Unasema unajifunza mapozi, kidogo tunakuwa na wasiwasi. Unajifunza mapozi kiaje yani?
Kuna zile tunaangalia wenzetu tunaona kama vile wakina, yani kucheza na kamera, yani labda tuseme moja kwa moja kucheza na kamera.
Yeah.
Kwa ile ni sijui vile wanavyojisheua kina dada vile kucheza na kamera, mimi kwa inanisumbua sana.
Okay, sawa. Kuna kitu kingine ambacho mimi nilipenda pia kushare na wewe.
Ndio.
Umesema wakina dada walikuwa wanasumbua sana, si ndio? Wewe hapo. Lakini before umetuambia ulikuwa mwigizaji.
Ndio. Ndio.
Ukuzoea vitu kama hivyo?
Nilizoea, yani unajua kuimba na kujisheua tu, yani kujisheua kwenye nyimbo ni vitu viwili tofauti.
Oh yeah.
Yaani kwenye kuigiza ni rahisi sana kuliko kuchezea kamera, wamekwambia sijui ufanyaje. Nafikiri unajua ukiangalia hizi video kama kina Nandy, kina nani, unajua ni mambo mengi. Ila niko najipika, nafikiri video inayofuata itakuwa hot sana.
That's good. Kipengele hicho. Bana, ndugu zanguni popote ambapo nakuwepo, mimi nakuambia kabisa unaweza kusikiliza kupitia Midundo Radio. So, online pa www.midundoradio.co.tz, sauti za Afrika Mashariki. Jina langu Seba Tanzania, kama kawaida niko na ndugu yangu ambaye anaitwa TRESHA. Tuna share story kuhusiana na muziki wake ambao yeye amekuwa akifanya kwa muda mrefu zaidi. Au vibana, lakini pia yawezekana pia ukawa ni miongoni mwa watu ambao mnatafuta sehemu ya kuweza kufanyia party yako ndogo ndogo au kubwa na iliyotulia, ambao unatumia free wifi na vitu vingine vingi. So Eko Sanaa iko na eneo zuri sana kufanya uweze kuenjoy sana upepo mzuri. Ipo Mbezi Beach, mitaa ya Matawa, ambapo ukifika hapo basi utaweza kuuliza pia mtaa Mnada Zagawa ni wapi, then utafika moja kwa moja sehemu ambapo panaitwa Eko Sanaa Hub na utaenjoy pia vitu vingi vizuri. By the way ni kwamba wakati imetoka Koroga, ilitoka ngoma ya RAYVANY inaitwa Koroga pia.
Yeah.
Nakumbuka hivyo.
Imeanza kwangu. Ya kwangu ndio imeanza, maana ina miezi 7 au 8 hivi nafikiri.
Ilianza kwako? Oh yeah. Kulikuwa na mfanano kidogo wa ngoma yako na ya RAYVANY. Na wewe ulionekana kama kuna kitu ambacho hujapenda.
Ndio.
Sasa sijui connection ilikuwa wapi hapo?
Kwanza nikiweka sawa kidogo, sio kwamba sikupenda sana, ila nilishangaa tu kwamba kwa nini imekuwa hivi.
Oh yeah.
Nikasikiliza zaidi ya mara moja, nikasema binafsi halmashauri yangu ya kichwa siiamini.
Okay.
Nikaita mtu zaidi ya mmoja akasikiliza pia naye akatoa maoni yake.
Oh yeah.
Ila mwisho wa siku nikaachana nayo.
Okay.
Nikaona kwamba sio sahihi sana kwa mimi msanii mchanga kuanza watu waanze kusema kiki kama tulivyozoea Tanzania, kiki kiki. Nafikiri nitakuwa sijajenga msingi mzuri. Kama yeye alisikia nyimbo yangu na akawaza kufanya kitu kama hicho, mimi naona kwangu tu ni kitu kizuri, ni kitu kizuri tu binafsi.
Post yako ya Instagram uliwahi kupost kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao pia RAYVANY karespond ngoma yako baada ya kutoka. Na ilikuwa baada ya kutuma, ulikuwa na hashtag sana wasanii wa Wasafi. Tukajua labda aidha kuna msaada wote ambao unatokea pale. Kitu gani ambacho kilipelekea maybe ukahisi kwamba RAYVANY inawezekana alipita na ngoma yangu baada ya kuisikiliza baada ya kufika Wasafi?
Ndio maana wakati nimeachia video yangu ile ya Koroga, imepigwa sana pale Wasafi.
Okay.
Ikawa inaonyeshwa na hata ukiingia Instagram huko utaangalia kweli kuna vi-clip ambavyo nilikuwa mimi pia nachukua nikiona inaruka.
Oh.
Kwa nafikiri yeye alipita nao baada ya kuona vile ninawatagi sana.
Okay.
Nawatagi sana afu mwisho wa siku akiangalia pale nafikiri. Lakini sitaki kujaji sana, si unajua uchanga wetu unatusumbua.
Okay. Pale COSOTA si unapajua lakini pale?
Naona ni mapema sana kuanza kufuatilia vitu hivi.
Mimi nauliza tu pale COSOTA wewe si unapajua?
Ndio.
Ofisi zao ziko sehemu gani pale?
Ofisi zao. Ofisi zao sijui kwa sababu kwa jina sijui ni wapi, kwa sababu mimi kama hapa nimekuja sielewi ni wapi. Nimefuata tu ramani yako unavyonielekeza.
Okay.
Panda nini, shuka hapa, shuka hapa, shuka hapa. Ila pale nishawahi kufika.
Oh. Kwa ramani ya COSOTA ni sehemu gani? Ukitaka kumwelekeza mtu bwana, shenda COSOTA afu ni sehemu hii na hii na hii, lakini sipajui jina.
Mimi utaniaibisha sana kwa sababu mimi sina hapa mjini, sio mwenyeji sana.
Na okay.
Yaani ile mazingira kwanza kuanza kwamba ramani yake utoke hapa ufike hapa sijui nini na nini. Nitakuwa muongo, nitadanganya watu.
Bwana wewe. Ushafikiria hata siku moja kwenda BASATA, this nikajicheki kwamba mimi ni mwanachama wa BASATA au ni mfadha zangu uweze kunilea kimuziki?
Bado sijawaza.
Kwa nini?
Sijawaza kwa sababu kuna vitu bado naviweka sawa. Yaani pale nataka nikifika nikamilishe kila kitu.
Okay.
Wanitambue.
Hujawaza kusajili wimbo wako hata mmoja COSOTA pale kwamba hata ikitokea kama iliyotokea sasa hivi kwa RAYVANY angalau iweze kunilindia mimi haki miliki yangu?
Yote haya yako kwenye ubongo wangu, lakini bado kuna vitu ambavyo vinanifelisha. Bado kuna vitu ambavyo vinanifelisha.
Oh yeah.
Natamani nipate, ndio maana nimesema nataka nianze msingi mzuri. Msingi mzuri unaanzia wapi? Kuanzia kwenye usajili, nitoke kwenye usajili, mitandao yangu ya kijamii itambulike vizuri, nitoke hapo ndo nianze kusajili kwamba sasa nipo kazini rasmi. Ila kuna vitu vinanikwamisha. Vikikaa sawa kila kitu kitaenda okay.
Okay. Kitu gani sana ambacho hupendi kuulizwa kwenye maisha yako?
Kitu ambacho sipendi kuulizwa, kinachohusiana na mahusiano tu ndo sipendi.
Kwa nini?
Basi tu sipendi.
Unaonekana ni mtu ambaye umeumizwa sana ndio maana hupendi.
Sijaumizwa sana, lakini sipendi. Kwa Sababu mimi tayari, mimi ni mama na mtoto mmoja.
Okay.
Kwa kuna vitu ambavyo sitavipenda vikae public vije visumbue familia yangu.
Oh yeah. Watu hawapendi sana kuonyesha maybe familia zao. Wewe umekuwa mwazi sana. Kwa sababu gani?
Kwa sababu mbali na muziki nafikiri kuna maisha mengine yanaendelea. Kwa sababu kumficha mtoto, bora ufiche mahusiano kuliko kuficha mtoto.
Okay.
Kuna kufa leo kesho, tunaacha familia zinahangaika. Ukificha mahusiano ni sawa kwa sababu mahusiano yanabadilika, lakini mtoto uliyemzaa mwenyewe habadiliki.
Yeah.
Kwanza unakuwa unamnyima haki yake ya msingi.
Okay. Kubwa sana hapo. Instagram ni uwanja mpana sana ambao kila mtu anaandika kile ambacho anakijua yeye.
Ndio.
Wewe ushaandika kuandika kitu chochote ambacho kinachoma watu lakini kama kinamlenga mtu yoyote?
Sijawahi.
Ni kwa sababu gani hupendi kuweka hisia zako maybe kwenye mtandao na ukashare na wengine?
Vitu vingi naona bado nina vimudu kuvimaliza mwenyewe.
Okay.
Nina familia ambayo iko nyuma yangu ambao kabla ya mimi kufanya kitu chochote wanatanguliza sana. Nikikiwaza natanguliza pia kwamba ushauri. Kwa hiyo nikiona ushauri wao na wangu umeenda sawa, naonaga haina haja, namaliza mwenyewe.
Oh.
Ndio.
Ushawahi kuona una kitu nakisubiria kwa hamu afu bado unaona kama hakitokei hivi? Ishawahi kutokea? Okay, umesema kuna nyimbo?
Ukitoa Koroga baada ya hiyo miezi iliyopita, nimeshaachia nyimbo inaitwa Weka, nimeachia nyimbo inaitwa Niguse, zote ni audio ziko YouTube.
Okay.
Sasa nilivyozifanya zile nyimbo nilitegemea nilikuwa na kuna mtu ambaye alikuwepo ambaye alikuwa ananiambia piga kazi tunafanya video. Kwa hiyo nimesubiri muda mrefu toka kwenye Koroga mpaka nakuja kufanya Weka, afu mwisho wa siku akayea.
Yeah.
Kwa hiyo nimeachia audio tupu zile mbili. Kwa hiyo ni kitu ambacho inaniumiza.
Sema, Jmo si unamfahamu?
Jmo msanii ndio namfahamu.
Yeah. Eh. Jmo ashakuwa miaka 11 bila kufanya video, akawa anafanya audio tu. Of course na watu walikuwa wanamjua. Jmo akaja kuonekana kwenye video ya Pesa Madafu, video ya kwake pekee yake ambaye yeye ndo aliitoa.
Ah, okay.
Unafikiri hiyo haileti thamani kwako kwamba mimi ngoja nitoe audio ili watu waanze kuja kusikiliza kwanza muziki wangu vizuri before hata kwanza kunionaona hivi?
Ni kweli unachokisema na unayemzungumzia Jmo, sio kwamba kakaangu akaninukuu vibaya. Hicho kipindi unachozungumza tayari ni nyuma.
Yeah.
Soko limebadilika. Soko la sasa linahitaji pia, yani linahitaji video.
Okay.
Yani audio, video. Audio kali, sio audio tu, audio kali, video kali.
Video kali.
Umeelewa? Ndio angalau mziki unaweza ukasogea. Yani kupushi audio ni kazi kuliko kupushi video.
Video. Kwa mfano mtu akikwambia TRESHA sio mtu mmoja, ni mchanganyiko wa watu watatu ndani yake, anakuwa anamaanisha kitu gani?
Ndio. Sijajua anakuwa anamaanisha nini. Sijajua.
Wewe unaamini ni mtu mmoja au ni watu watatu ndani yako?
Tupo watu wawili. Hapana. Wawili, watatu nakataa.
Mpo watu wawili. Mmoja ni yupi na mwingine ni yupi?
Mmoja ni Janet, mwingine TRESHA.
Ah, okay. Janet ana tabia zipi, TRESHA ana tabia zipi?
Janet ni mama. Afu TRESHA ni msanii.
Okay.
Kwa kuna vitu ambavyo TRESHA akivifanya kama msanii achana naye.
Oh.
Akiplay kama mama pia achana naye. Usiwaweke sawa TRESHA na Janet.
Mbona mimi naona kama kuna watu watatu ndani yake?
Kweli? Vile unavyoniona wewe, kwa sababu mtu anayekuangalia yeye ndiye anayekujaji vizuri, lakini mimi ninavyojua tupo watu wawili.
Kuna TRESHA ambaye ni muunganiko wa watu ambao wanajadili vitu vyao na wanavitolea maamuzi. Kuna TRESHA ambaye always yuko na happy na muziki wake, na kuna TRESHA ambaye yuko na stress na maisha yake. Sio ni kweli?
Sijui, nafikiri kwenye TRESHA yuko nini, yuko ana stress sana na maisha yake, nafikiri yule ndo Janet.
Ah, okay.
Yule ndo Janet. Manake kwenye maisha yangu tofauti, kwenye mziki wangu tofauti, kwa sababu kweli nina furaha na mziki wangu kwa sababu napenda nachokifanya.
Oh.
Yaani nachokifanya na enjoy, napenda.
Okay. Sawa. Hivi ile rasmi kabisa kwamba bwana sasa hivi mimi nataka niingie kwenye muziki, ilikuwa ni mwaka gani?
Miaka 3 iliyopita.
Miaka 3 mpaka sasa na ngoma ngapi?
Nina ngoma ambazo za kwangu official ziko nyimbo 5. Japo nilianza na cover.
Nyimbo 5. Ah.
Nilianza cover ya Lina.
Bwana ana nyimbo 5. Sasa Sio haba. Nyimbo 5 kwa miaka 3, so big things unajua. Mimi nataka tupige story kitu kimoja ambacho ni kirahisi sana.
Ndio.
Muziki wao wanakuambia ni mpana sana. Muziki ambao kwenye digital. Kitu gani ambacho kinakuwa faida kubwa sana kwa wasanii ambao mpaka sasa hivi mnafanya muziki sasa hivi tofauti na zamani?
Kwanza social networks, mfano Instagram inatusaidia sana kwa mtu anaitumia vizuri. Yaani mitandao ya kijamii ukitumia vizuri na kusaidia, kwa sababu sasa hivi connection nyingi zinapatikana huko kwa mtandao.
Okay.
Watu ambao ilikuwa sio rahisi kuwafikia kama wewe Swaiba, mimi hapa sipafahamu, nimetoka Sumbawanga.
Yeah.
Bila mtandao wa kijamii mimi ningekukuta wapi kaka?
Okay.
Nisingekukuta. Kwa hiyo mimi naona ni moja ya faida ambayo pia mimi naipata.
Pazito hapo. Sema. Wadada bwana wa mjini bwana wanasemaga wenyewe bwana eti bila connection bwana eti sijui hauendi bwana maisha wenyewe wanasemaga hivyo. Sasa sijui hiyo unaionaje?
Connection wanaoimaanisha sasa ndo nijue wanamaanisha connection gani.
Kwa mimi kuna connection ngapi?
Sijajua connection ya upande gani. Ulivyosema wadada wa mjini sasa tayari yani wasanii wa kike wa mjini au wadada wa mjini. Hapo ndo ninyoshe sentence.
Hebu nipe tofauti hapo kumbe. Wasanii wa mjini na wadada wa mjini ndio wakoje hao?
Sasa umeniambia wadada wa mjini wanasema connection. Sasa sijajua wadada wa mjini ambao wanasimama kwenye pati gani? Kama wa movie, music, nini?
Okay.
Hapo ndo sasa hujanielekeza vizuri.
Wana sanaa.
Wana sanaa bila connection. Connection pia ina lazima.
Okay.
Ina umuhimu wake ndio.
Sawa. Hivi mtu akwambia bwana utamaduni wa watu wa Sumbawanga sio huu. Anakuwa anamaanisha kitu gani?
Utamaduni wa watu wa Sumbawanga sio huu.
Aidha watu wa Mbeya bwana sio huu. Hao watu wa Songea hao bwana mbona kama sio huu?
Nafikiri hilo swali limekuwa zito sana kwangu. Gumu sijui limekuwa hilo sijaelewa vizuri kwamba akisema kwamba sio utamaduni wao sijui. Binafsi sijaelewa.
Okay. Utamaduni wako wewe ni upi?
Hata akiniuliza hapa siwezi. Utamaduni. Hivyo utamaduni ndo nini?
Ndio utamaduni sasa.
Ndo utamaduni. Utamaduni.
Yeah. Mtu akwambia utamaduni bwana. Utamaduni bwana wa TRESHA bwana, da, mbona kama sio huu, sio huyu ambaye tumemzoea sisi. Anakuwa anamaanisha kitu gani?
Mimi ninavyojua labda nizungumzie kwa Wanarukwa tu kwa ujumla, watu wa Sumbawanga, si ndio? Labda nikizungumza hivyo nafikiri itawabeba sana watoto wa kike wote ambao tunatokea huko.
Oh yeah.
Sisi wakarimu.
Okay.
Alafu pia tuna nidhamu na yote na yote.
Oh yeah.
Sio nisemaje pia. Na kwenye mahusiano si watulivu sana.
Bwana we. Asi experience hicho kitu. Sijui lakini yuko dadangu Divanji pale radio moja hivi.
Ndio nimekupa uzoefu.
Sasa sijui inabidi tupe naye experience yake. Imekuwaje? Kwa hiyo unasema nyinyi watulivu sana kwenye mahusiano. Yule ambaye umepata naye mtoto ndio uko naye mpaka sasa hivi?
Ndio.
Oh yeah. Kumbe?
Ndio.
Basi sawa, haina noma. Moja ya kitu ambacho mimi nataka nijue pia kutokea kwako. Wanakuambia mila na desturi zetu kidogo sasa hivi zimepotea na ni kulingana na ujio wa muziki huu ambao tunaofanya sisi akina TRESHA.
Ndio.
Maybe tunakopi sana kwenda muziki ya South Africa au tunakopi sana Nigeria. TRESHA, hiyo iko na comment pia?
Hebu rudia hilo swali lako nikujibu vizuri.
Kwa nini mnakopi muziki wa nje?
Kwa nini tunakopi mziki wa nje? Sio wote nafikiri.
Okay.
Sio wote. Na wanaokopi hawafanyi makosa. Wanafanya biashara. Muziki ni biashara.
Oh yeah.
Kwa ukikuta mtu amekopi na kitu kikawa kizuri, anafanya biashara. Na biashara haina mipaka.
Okay. Uona marafiki wangapi?
Kwenye maisha yangu, marafiki, da. Kwa sasa sijui nisemaje. Na rafiki mmoja tu ambaye ni mwanangu.
Kwa nini umekuwa hupendi marafiki?
Kuna vitu baadhi ambavyo mimi binafsi nimeona kabisa kwamba naweza nikavifanya mwenyewe bila marafiki. Ndio.
Mtu wako wa kwanza ambao unakuwa kwanza kushare naye alikuwa ni nani?
Ambaye nilikuwa na hapo nyuma nilikuwa na marafiki. Nilikuwa na marafiki zangu. Ni wengi. Nikitaja mmoja inakuwa makosa, lakini nilikuwa nao wengi. Na sio kwamba sasa hivi ninavyosema mmoja, yani namaanisha yule ambaye nipo close naye sana ndio mwanangu, lakini hao wengine wapo ni rafiki zangu Na nawasiliana nao vizuri, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi binafsi nimetulia tu.
Watu wanakuambia wapendi sana marafiki kwa sababu always marafiki wanakuwa sio washauri wazuri. Kuna ushauri wote mbaya ambao uliwahi kukutana na rafiki yako na ukasema, "Eh bwana, ngoja baki tu kuwa mwanangu lakini sio kivile."
Upo.
Kitu gani ulishauriwa nini mamangu?
Hapana, hatojisikia vizuri kama rafiki yangu ataangalia interview kwa sababu bado naongea naye, lakini
Okay.
ila tu nimewahi kushauriwa vibaya afu ikaniletea shida.
Marafiki hao. Oh. Neno gani upendi kuambiwa wewe na mtoto wa kiume?
Ananiambia mimi mbaya.
Kumbe upendi kuambiwa hilo?
Kwani uniambie mimi mbaya? Yaani sitaki, haitakiwi mwanaume uniambie mapungufu yangu mimi. Kama mimi naweza kukustiri mapungufu yako, kwani wewe uniambie mapungufu yangu?
Okay. Kwa nini unajiamini wewe ni mbaya?
Sijiamini kama mimi ni mbaya. Ila tusipendi. Yaani mara kumi unisifie kwa sababu hata sisi, hata nyie wanaume mna changamoto nyingi tunazijua, lakini tunawastiri tu.
Okay. Changamoto gani moja ambayo mwanaume na hapo mnatusitiri tu?
Nyingi tu.
Okay.
Mimi nimefundishwa.
Unaweza ukataja hata mbili.
Hapana. Sio vizuri, nitakuwa msungo bwana. Nitakuwa kama ni mwanamke ambaye hana adabu, kuanza kutoa mapungufu ya wanaume wakati wanaume tunaheshimu kama vichwa, inakuwa sio nzuri.
Mzungu ni mtu aina gani? Oh yeah. Okay. Kwa mtu akikwambia mbaya ina maana kasha kosa la jinai kwako.
Hilo kosa, kwani uniambie mimi mbaya? Afu unakuta anakuambia wewe mbaya, afu muangalie vizuri ukimpandisha, yani yeye ukimpandisha ukimshusha, unamwangalia unajua, ni huyu nikijaribu kumwambia atajisikia vibaya maishani. Kwa hiyo unamwacha.
Okay. Sawa. Nchi inaongozwa na mtoto wa kike sasa hivi.
Ndio.
How do you feel?
Najisikia vizuri. Najisikia vizuri. Najisikia vizuri kwa sababu Mama Samia ilikuwa ndoto yangu, nilikuwa natamani siku moja kwamba nione nchi inaongozwa na mwanamke. Kwa hiyo nilijisikia vizuri baada ya yeye kuapishwa. Kwa sababu baada ya Magufuli kufa nilijua tu huyu ndo atakuwa. Lakini nikawa vile katiba tuipitii sana, si hatujui. Kwa nikasema labda si nini.
Civics hiyo mama, ulikimbia Monday.
Kwa hiyo nikawa sielewelewi, nikasema anaweza asiweze. Kwa hiyo siku anaapishwa nilijisikia vizuri.
Oh yeah. Okay, sawa. After Koroga sasa, what next?
Ndio. Nimeshaachia weka.
Okay. Ndo audio hizo.
Nimeachia audio weka. Ipo Niguse pia, Niguse ndio nafikiri na wiki 3 sasa hivi.
Okay. Zinapatikana wapi zote hizo?
Zipo YouTube.
Okay.
Sio YouTube tu. Tayari na watu wa website baadhi wameshanisaidia. Ukiingia Google ukisearch unaipata tu. Unazipata zote mbili.
Okay. Oh, sawa. Hiyo Google ni account yako eh?
Nini?
Hiyo YouTube ni account yako eh?
YouTube channel yangu
Inaitwaje?
TRESHA TZ.
Okay. TRESHA Tanzania ndo account yake. Una neno lolote la kuambia watu wa Sumbawanga?
Ila YouTube bado sijabadilisha kule. Ukiingia YouTube TRESHA Kiswahili na Tanzania ya kifupi TZ.
Oh yeah. Okay.
Ndio.
Sawa. Neno lolote la mwisho kwa watu wa Sumbawanga?
Tufanye mziki, tupate nafasi na si tupate wa kujivuna nao. Ikibidi mwisho wa siku hata sisi tunaandaa nini? Tuna ile kwa mfano tunaona akina Rayvanny, si wanaenda kule tumeangalia nini?
Mbeya hiyo, kina Diamond waenda Kigoma huko.
Kigoma ko na mimi natamani siku moja tupate wasanii wengi wanaotoka Sumbawanga. Kwa sababu naamini Sumbawanga ina vipaji vikubwa sana.
Okay.
Mimi umenisikia naimba hivyo, lakini kuna watu wanaimba zaidi ya mimi.
Oh.
Hatujapata nafasi tu.
Hivi ushagundua kama una kipaji kingine?
Mimi nilikijuaga nikakipotezea zamani, nikabase kwenye muziki. Nakijua toka zamani.
Kipaji gani?
Mimi nachekesha pia.
Ah, wewe mchekeshaji?
Lakini niliachaga ni zamani.
Hebu wachekeshe kidogo kwenye kamera pale.
Hapana bana.
Sasa mchekeshaji.
Ni hapana bana.
Mbona kama unakaa ni mtu mwenye aibu sana?
Hapana. Ndio maana nilihisi siwezi. Ila nilikuwa nikiongea kidogo tu watu wengi wanacheka, kwa nikagundua kabisa kama nini naweza nikachekesha pia.
Oh. Ni mwanadada gani ambaye unaona ana tabia mbaya sana huko Tanzania? Alafu da nilikutana nao nafasi ya kumchana ningemchana tu.
Kwa Tanzania. Ujue nashindwa kwa jaji wengi, labda ningekuwa nimeshakaa naye. Kuna wengine wana maisha mtandao, afu wengine wana maisha yao halisi.
Tujaji kupitia mtandaoni.
Kupitia mtandao?
Mwanadada. Mwanadada. Mwanadada, mwanadada. Nipe homework.
Hii haina mara mbili. Hii ina mara moja tu.
Da. Mwanadada ambaye anafanya vibaya, natamani ningemchana.
Yeah.
Gigy Money.
Why?
Hana siri. Hana siri. Nisingemchana, ningekaa naye tu. Yaani ningepata nafasi ya kukaa naye ningemwambia. Baadhi ya vitu anavistiri tu. Anakosewa, ni binadamu na yeye anakosea. Kwa ningetamani tu mimi binafsi ningemwambia kwamba vitu vingine unavistiri. Unavistiri tu.
Oh yeah. Okay. Ni message gani?